Hapa ni ukatili mkubwa aliyofanyiwa bidada Abi ama mwite Abigail Chams na Marioo pamoja na Paula. Unafahamu kuna vita kubwa ambayo inaendelea hapa katikati kati ya bidada Paula pamoja na Abi, ambapo chanzo kikubwa kinatajwa pia juu ya maneno yote ambayo unayasikia ni kwa sababu tu ya Marioo. Yaani Abi alimpenda sana Marioo, lakini baadaye ni kama Paula alikuja kunyang'anya tonge mdomoni. Ikumbukwe hawa walikuwa marafiki wakubwa sana nyuma. Huu ni ukatili ambao kwa mara ya kwanza tumegumiana nao, na mpaka sasa hivi nikujuze tu, naambiwa kwamba bidada mrembo Abigaili, bidada Abi anashinda ndani, analia tu mpaka sasa hivi. Amekuwa mtu wa kujifungia ndani. Nisikilize tu kwa makini, mimi nipite nayo hii hapa, then nitakujuza mbele huko kitu gani ambacho kinaendelea, what is going on, na kitu gani ambacho pia kimesababisha haya yote. Mambo ni mazito mazito kweli. Bana, unaambiwa hii story imekaa kama ifuatavyo. Nitajaribu tu kupita na zile sehemu angalau muhimu ambazo naamini unaweza ukanielewa at least hata kidogo tu kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au vipi bwana? Mimi nanukuu hii story ilivyokaa, then mwisho nitakujuza nini kinaendelea na wapi hii story imetokea na kila kitu, kwa sababu dada wa T The Day Taifa ameliweka wazi hili hapa. Hii story imekaa hivi, nanukuu. Sasa ni hivi. Inasema hivi, sasa ni hivi, hiyo nyimbo mpya aliyotoa Marioo featuring Alikiba Love Song ina bonge ya drama kwenye background yake. Mnaambiwa Abigail Chams toka nyimbo itoke jana analia, mtoto analia, kachanganyikiwa, haamini anachokiona, kaumia mno. Sasa why Abi aumie? Aisee, ni hivi, hiyo nyimbo original ilikuwa ni Marioo featuring Abby Chams. Watu wa huko studio wanakuambia Abi na Marioo wameingia studio, wamerekodi nyimbo. Mnaambiwa ilikuwa bonge moja la nyimbo. Abi mnaambiwa anachoumia ni kuspendi muda wake kuandika mashairi yake, kupoteza muda wake kurekodi, then nyimbo inakuja kutoka, yeye katolewa bila kuambiwa kwa kweli, bila kuambiwa na akawekwa Alikiba. Endelea kunisikiliza tu kwa makini. Hapa mbele anaendelea kusema sasa what happened, and hii ndio sababu ambayo inapelekea Abi kulia mpaka sasa hivi na kitu gani ambacho kimetokea. Unaambiwa Paula na Kajala ndio walimtoa mtoto wa watu kwenye nyimbo. Mnaambiwa Paula na Kajala walimwambia Marioo hakuna kutoa nyimbo na Abi. Paula akamwambia ukitoa nyimbo yoyote ukiwa na Habi, mapenzi na Abi. Okay, sawa. Anasema walimwambia Marioo hakuna kutoa nyimbo na Abi. Paula akamwambia akitoa hiyo nyimbo, huo wimbo wa mapenzi na Abi wanaachana. Kajala ndo alikuwa haelewi kabisa na hataki kusikia wimbo kutoka na akiwa amefanya na Abi. Unaambiwa Paula na Kajala wamesikilizishwa wimbo na Marioo few days kabla ya wimbo ulivyotakiwa kutoka original, ndo wakapandisha moli mtu na mwanae, ikabidi Marioo afanye kitu hapa katikati. Bana, amuombe Alikiba faster aimbe sehemu ya Abi, ila mnaambiwa original vision part ya Akiba kaimba Abi na ilikuwa kali, ila ndo Paula kuwa atamwacha akitoa huo wimbo na Abi. Ndo ikabidi amtoe Abi. Kwa kifupi, Paula na Kajala wamejenga chuki kubwa na yule mtoto mpaka wanawaharibia karia yake, wanamharibia hiyo karia yake. So huyo ni mdau ambaye ameliweka wazi pia hili hapa. Though tulisikia hii story, lakini tulikuwa tunasubiri pia tuone kitu gani ambacho pia kinaweza kikatokea. Anasema halafu bora Marioo angekuwa mstaarabu akamwambia Abi before wimbo kutoka, ila kama surprise tu, msitegemee tena kuona featuring yoyote ya Marioo pamoja na Abi. Yale magumegume ya mjini yamemshika masikio mpaka wanampangia kazi, yani kama walivyofanya kipindi wamemshika masikio Konde Boy, Bwana Harmonize na Konde, mpaka alimweka Kajala meneja wake na kuwatimua kina Angela. Ndo kinachotokea kwa Marioo sasa hivi. Hivi tunaelewana sijui, kwa sababu nimejitahidi pia kwenda nayo kasi na vile ambavyo imeandikwa. Utanisamehe tu kutokana na vitu vilikuwa vinaingiliana, kuna jumbe zilikuwa zinaingia hapa inanipa ukakasi, lakini I believe mimi nimewasilisha kile ambacho kinaendelea. Sidhani kama ni ustaarabu sana kwangu mimi kuongeza maneno mengine mengi, nitaharibu tu mchuzi. Cha msingi umenielewa na umeelewa kile ambacho kinaendelea. Binam Bananga inaitwa Hot Chamber Kazenea. See you next time. Tumpe pole Abi. Haya ndiyo mapenzi.